Cha CLUB AFRICAIN kimeshawasili hapa katika ardhi ya Tanzania, na kama unavyoshuhudia hapa wakiwa wapo katika uwanja wa Benjamin William Mkapa ni kufanya mazoezi kuelekea katika mchezo wa kesho katika hatua ya awali, mchezo ambao kesho utapigwa majira ya saa 10 kamili katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na hawa unaowatazama hapa ni CLUB AFRICAIN, wako hapa wakiwa wanafanya mazoezi kujiandaa kuweka mili sawa, kujiandaa na mchezo wao ambao kesho wataenda kucheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na ukiwaangalia tu physical unaona kabisa ni wachezaji wa aina gani, ni wachezaji ambao waliokuwa katika ubora zaidi, na wachezaji ukiwaangalia hata mchezaji mmoja mmoja unaona kabisa ni bodi imekamilika kabisa, bodi ikiwa imejazika na mwili unaonekana ni mwili wa mazoezi. Kwa hiyo hawa ni wachezaji wa CLUB AFRICAIN wapo hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa wakiwa wanafanya mazoezi, na kama unavyotazama kocha wao yule kule kabisa akiwa anaelekeza vile ambavyo anapopasa kwamba waingie na tahadhari gani. Kiufupi wamekamilika, na ukumbuke kwamba hawa walishawahi kucheza na timu kutoka pale Zanzibar Kipanga, na mchezo wao wa awali katika uwanja wa kule Amani visiwani Zanzibar waliweza kutoa suluhu ya bila bila baada ya mchezo huo kumalizika katika uwanja wa Amani Stadium pale visiwani Zanzibar. Baada ya kutoka pale sasa wameenda kule nchini Tunisia, na mwishowe kilichowakuta Kipanga Mungu mwenyewe anajua. Kwa hiyo kesho ndio kesho, asemaye kesho kwamba si mkweli huyo. Na ukumbuke kwamba hawa jamaa bwana, kihistoria tu walishawahi kuchukua mataji 13 ya ligi ya kule nchini Tunisia. Na ukumbuke kwamba hawa CLUB AFRICAIN ni miongoni mwa vilabu ambavyo vilishawahi kuchukua michuano ya klabu bingwa barani Afrika kabla haijabadilishwa jina kuitwa michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na ukumbuke leo majira ya saa 6 kamili katika ofisi za shirikisho la mpira Tanzania TFF, Nasreddine Nabi alishaweza kusema kwamba hawa ni miongoni mwa timu ambayo ni timu tishio na timu ambayo iko vizuri sana, na Watanzania wengi wanadhani vile ambavyo kwamba ni timu ambayo ni timu ya kubeza, ni timu labda hivi, ni timu ambayo isiyokuwa na uchapikaji, lakini nikwambie tu ni kwamba hawa ni timu ya kuogopwa, ni timu ambayo iko vizuri, ni timu ambayo inafanya vizuri sana, na Watanzania wengi sana wana imani kwamba ni CLUB AFRICAIN ni klabu ambayo ni dhaifu, lakini ni kweli ni kwamba hawa jamaa sio wadhaifu kihivyo kama vile ambavyo Watanzania wanavyojua. Lengo la kufanya mazoezi hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa ni kuweka mili sawa. Hii bwana ipo kwenye kanuni kwamba timu mgeni anapoingia kwenye nchi husika lazima acheze au lazima afanye mazoezi kwenye uwanja ambao kesho utakaoenda kutumika kwa namna moja ama nyingine. Wachezaji kiukweli wamejiandaa, hata ukimwangalia mchezaji mmoja mmoja kiphysical wako vizuri, na hata huko nyuma naona kama vile wanachanganya madawa haya, sijui madawa ya aina gani haya, ni maji ama ni nini sijui, hilo sisi hatulijui, lakini kama unavyoona hapo sasa wakiwa wanacheza ile control kwamba mpira hautakiwi kuanguka chini. Yani haya ni mazoezi ambayo unafundisha jinsi ya kucontrol mpira, mpira kwamba usiguse chini, unatakiwa mpira uende tu angani, unautuliza mwishowe usigusi chini. Ni mazoezi ambayo ni mazuri sana, inamfanya mchezaji awe ana uwezo wa kucontrol mpira endapo pale ambapo atakapopigiwa pasi nzito, pasi kali, lakini mwishowe mambo yakawa ndio hivyo. Hawa ni hivyo bwana, ndio hivyo hivyo sawa, kujiandaa na mchezo wao ambao kesho wataenda kucheza katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na ukiwaangalia tu physical unaona kabisa ni wachezaji wa aina gani, ni wachezaji ambao waliokuwa katika ubora zaidi, na wachezaji ukiwaangalia hata mchezaji mmoja mmoja unaona kabisa ni bodi imekamilika kabisa, bodi ikiwa imejazika na mwili unaonekana ni mwili wa mazoezi. Kwa hiyo hawa ni wachezaji wa CLUB AFRICAIN wapo hapa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa wakiwa wanafanya mazoezi, na kama unavyotazama kocha wao yule kule kabisa akiwa anaelekeza vile ambavyo anapopasa kwamba waingie na tahadhari gani. Kiufupi wamekamilika, na ukumbuke kwamba hawa walishawahi kucheza Na timu kutoka pale Zanzibar ikipanga na mchezo wao wa awali katika uwanja wa kule Amani visiwani Zanzibar, waliweza kutoa suluhu ya bila bila baada ya mchezo huo kumalizika katika uwanja wa Amani Stadium pale visiwani Zanzibar. Baada ya kutoka pale sasa wameenda kule nchini Tunisia na mwishowe kilichowakuta Kipanga, Mungu mwenyewe anajua. Kwa hiyo kesho ndio kesho, asemaye kesho kwamba si mkweli huyo, na ukumbuke kwamba hawa jamaa bwana, kihistoria tu walishawahi kuchukua mataji 13 ya ligi ya kule nchini Tunisia, na ukumbuke kwamba hawa CLUB AFRICAIN ni miongoni mwa vilabu ambavyo vilishawahi kuchukua michuano ya klabu bingwa barani Afrika kabla haijabadilishwa jina kuitwa michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Na ukumbuke leo majira ya saa 6 kamili katika ofisi za shirikisho la mpira Tanzania TFF, Nasreddine Nabi alishaweza kusema kwamba hawa ni miongoni mwa timu ambayo ni timu tishio na timu ambayo iko vizuri sana, na Watanzania wengi wanadhani vile ambavyo kwamba ni timu ambayo ni timu ya kubeza, ni timu labda hivi, ni timu ambayo isiyokuwa na uchapikaji, lakini nikwambie tu ni kwamba hawa ni timu ya kuogopwa, ni timu ambayo iko vizuri, ni timu ambayo inafanya vizuri sana, na Watanzania wengi sana wana imani kwamba ni CLUB AFRICAIN ni klabu ambayo ni dhaifu, lakini ni kweli ni kwamba hawa jamaa sio wadhaifu kihivyo kama vile ambavyo Watanzania wanavyojua. Lengo la kufanya mazoezi hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa ni kuweka mili sawa. Hii bwana ipo kwenye kanuni kwamba timu mgeni anapoingia kwenye nchi husika lazima acheze au lazima afanye mazoezi kwenye uwanja ambao kesho utakaoenda kutumika kwa namna moja ama nyingine. Wachezaji kiukweli wamejiandaa, hata ukimwangalia mchezaji mmoja mmoja kiphysical wako vizuri, na hata huko nyuma naona kama vile wanachanganya madawa haya, si madawa ya aina gani haya, ni maji ama ni nini sijui, hilo sisi hatulijui, lakini kama unavyoona hapo sasa wakiwa wanacheza ile control kwamba mpira hautakiwi kuanguka chini. Yani haya ni mazoezi ambayo unafundisha jinsi ya kucontrol mpira, mpira kwamba usiguse chini, unatakiwa mpira uende tu angani, unautuliza mwishowe usigusi chini. Ni mazoezi ambayo ni mazuri sana, inamfanya mchezaji awe ana uwezo wa kucontrol mpira endapo pale ambapo atakapopigiwa pasi nzito, pasi kali, lakini mwishowe mambo yakawa ndio hivyo. Hawa ni na hivyo bwana, ndio hivyo hivyo.